Jeshi la Polisi kikosi cha kupambana na kuzuia wizi wa mifugo nchini, kwa mwezi Mei mpaka tarehe ya leo tarehe 16 Juni tumefanya jumla ya misako 39 nchi nzima kutafuta wezi ambao wamejihusisha na wizi wa mifugo, na tumefanikiwa kuokoa jumla ya ng'ombe 319 na kuwakamata watuhumiwa 153 nchi nzima, na watuhumiwa wote tumeshawafikisha mahakamani. Vile vile tumetoa vipindi vya kuelimisha jamii katika kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kufanya doria katika maeneo ambayo wanachungia mifugo ili kuzuia wizi wa mifugo, kwa sababu hivi karibuni limetokea wimbi la mifugo kuibiwa ikiwa machungani. Kwa hiyo vikundi tumeshirikiana navyo na vimeshaanzishwa, na vile vile tuna wakaguzi wa kata nchi nzima ambao nao wanashiriki katika kuelimisha kutokana na uhalifu unaojitokeza mara kwa mara katika maeneo yao.
Mimi ninachokizungumzia, nazungumzia kwamba nashukuru serikali yetu kwa kukaa imara kujaribu kwa kukaa imara kutokomeza nini wizi wa mifugo. Maanake mpaka sasa hivi wizi wa mifugo umekuwa ni mdogo sana, na hizi jitihada za hawa askari wamesogezwa kwenye mpaka vijijini imesababisha mpaka sasa hivi hata ule wizi kuogope kwamba siendi mahali. Na kidogo Watanzania wameelimika, wameona kwamba ni heri hata aende machimboni kuchimba mawe, siku moja anaweza akabahatika kuliko anavyofanya na anafuatiliwa na anauhakika kwamba popote atakapoenda serikali itamkamata tu. Maanake mkono wa serikali ni mrefu. Ndio sababu wameweka mabalozi na wengi wamekuwa na ushirikiano na uongozi wa nani wa hawa askari wa SPU.
Kwa ufupi, sisi kama wasimamizi wa mnada wa Kikatiti au kama mwakilishi wa halmashauri ya Meru tunashukuru sana kwa kikosi cha kupambana na kuzuia wizi wa mifugo kwa jitihada na msaada wanaoonyesha katika kupambana na huo wizi wa mifugo. Kwa ujumla katika halmashauri ya Meru wamekuwa wakitupa sapoti kubwa sana, wamekuwa wakitutembelea na kujaribu na kujitahidi kuhamasisha wafugaji na kuzuia kujaribu kuhamasisha wafugaji ili waweze kuunda vikundi ulinzi shirikishi wa kuweka vijana ambao wataweza kusaidia katika jamii, hasa jamii za Kimasai zinazochunga, kuweza kuweka vijana ambao watasaidia kuwa huko machungani kusimamia mifugo yao, kwa sababu wamekuwa na tabia wanaachia vijana wadogo, na wale vijana wadogo wakitokea wezi wanashindwa kupambana nao. Lakini kutokana na ugeni tulioupata wa hichi kikosi kwa kushirikiana na sisi, tumeweza kuhamasisha wananchi kuweza kuunda vikundi shirikishi, vikundi vya ulinzi shirikishi kupambana na wizi wa mifugo, ili wizi wa mifugo kuweza kutokomeza